Mamlaka nchini Korea Kusini zimejikuta katika mgogoro mkubwa na kikosi cha usalama cha Rais Yoon Suk-yeol baada ya maafisa wa usalama na uchunguzi kufika kwenye nyumba ya rais aliyeondolewa madarakani ili kutekeleza hati ya kukamatwa kwake kutokana na tuhuma zinazomkabili. Maafisa wa kupambana na rushwa nchini humo walikumbana na upinzani mkali kutoka kwa vikosi vya ulinzi vya rais baada ya kujaribu kuingia katika makazi ya Yoon huko Seoul mapema hii leo Ijumaa ili kumkamata kiongozi huyo aliye katika hali ngumu. Mkuu wa kikosi cha PSS Park Jeon-jun alizuia kuingia kwa maafisa kutoka ofisi ya uchunguzi wa rushwa kwa maafisa wa juu baada ya kupita vizuizi katika maeneo yaliyo salama kama ilivyoripotiwa na shirika la habari la nchi hiyo. Waendesha mashtaka na uchunguzi wa CIO wamezuiwa kumkamata rais na kikosi cha usalama wa rais mbele ya makazi ya rais baada ya kupita vizuizi vya kwanza na vya pili. Yonhap ilimnukuu afisa wa polisi akisema timu ya usalama ya Yoon imezuia mara kadhaa wachunguzi kutekeleza hati za upekuzi zinazomlenga rais, ambaye kuanzisha kwake kwa sheria ya kijeshi kwa muda mfupi mnamo Disemba kulileta mgogoro mkubwa wa kisiasa kwa taifa la Mashariki ya Asia katika miongo kadhaa. Joe Solai, mbunge kutoka chama cha upinzani cha siasa cha Democratic Party, aliwataka walinzi wa Yoon kuwaachia maafisa hao watekeleze wajibu wao. Uvumi kuhusu wakati na jinsi ya kumkamata Yoon umeenea tangu mamlaka ya Seoul ilipokubaliana na waendesha mashtaka na kutoa hati ya kukamatwa kwa rais huyo mapema wiki hii. Ikiwa atakamatwa kiongozi huyo mwenye mfumo wa kihafidhina, atakuwa rais wa kwanza kukamatwa akiwa madarakani katika historia ya Korea Kusini. Yoon Kapken, wakili wa Yoon, alisisitiza tena msimamo wake Ijumaa kwamba wachunguzi walikuwa wakifanya kazi kinyume na mamlaka yao ya sheria, siku moja baada ya timu ya kisheria ya rais kuwasilisha ombi la kuzuia hati hiyo katika mahakama ya katiba ya nchi hiyo. Mamlaka zimepeleka karibu polisi 2700 na mabasi 135 ya polisi katika eneo hilo ili kuzuia vurugu kati ya wafuasi wa Yoon na wapinzani wake, ripoti za Yonhap zinasema. Ikiwa atapatikana na hatia ya uasi, mojawapo ya makosa machache ambayo rais aliye madarakani hafai kuwa na kinga dhidi ya mashtaka, Yoon anakabiliwa na adhabu kali ikiwa ni pamoja na kifungo cha maisha na adhabu ya kifo. Yoon ambaye alihudumu kama mwendesha mashtaka mkuu wa taifa kabla ya kuingia katika siasa amesimamishwa na majukumu yake tangu Disemba mwaka huu wakati bunge la kitaifa lilipopiga kura 204 kwa 85 kumvua madarakani. Waziri wa fedha Choi Sang-mok amekuwa rais anayeongoza tangu Disemba 27 wakati